Nilipokuwa nakuwa, ilikuwa ni vigumu kuona chupi ama nguo ya ndani ya mtu, ya mwanamke ama ya mwanamume. Lakini leo unapotembea kwenye gari barabarani, unaona chupi ya kike na kiume wote, mpaka unashindwa, kwani mwanadamu ni yule yule, viungo ni vile vile, tulivyofundishwa tunavaa tuko navyo. Lakini inakuwaje leo viungo lazima nguo ifike hapa na nguo ya ndani ionekane? Ujinga upo kwenye vyama, ujinga upo kazini, kwenye vikundi. Kwa hiyo unaingia unapata vikundi, unataka kuishi maisha ambao haukufundishwa, maisha ambao huwezani nayo. Inabidi nipambane niishi kama fulani, na uwezo wa mume wangu na mimi uko mahali fulani. Kwa hiyo nitakapotaka kuishi maisha ambayo sio ya kwangu, itabidi niachane na huyu mume, ama kama sitaachana naye itabidi nichepuke.
Mwaka huu tumekuwa na kongamano ambalo mada yake, kusudi lake ni kuangalia mama ambaye ana heshima, kwa sababu mara mingi wanaona ya kwamba mama wapo wanafanya mambo lakini hawafikii kile kilele cha kuheshimika. Tunataka pia mama, jua mama ni nguzo ya ajabu katika jamii, katika hali ya mahusiano. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuelekeza wamama kwenda katika hali ya kimahusiano katika familia, katika mahali pao ambako wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanathibitisha, wanaweka wazi hiyo hali ya kuheshimika. Si tu wamama ambao wanafanya tu vitu kivihivi, hapana, wanajielekeza katika heshima inayohitajika.
Katika nyakati ambazo tunazoishi saa hii, wamama katika jamii tumepoteza mwelekeo, tumekosa adabu, tumekosa heshima katika jamii. Ndiposa kaweza kupanga ya kwamba tukuwe na kongamano hili la wamama ili tukafundishane, tujue jinsi ya kujiheshimu katika jamii, jinsi ya kuishi katika jamii na heshima. Hata kanisani pia tunaona ya kwamba heshima pia imekosekana.
Sasa leo unakuta wanandugu wenyewe, na shauri waombewe, lakini watu wakuwe wazi kwa wenzao. Kama mimi ni daktari wa vet, niseme tu mimi nadunga ng'ombe sindano. Kama anayefanya kwa mochari anakuambia mke wangu mimi nafanya kwa mochari. Anayeuza mboga aseme vizuri mimi nauza mboga. Anayefanya kwenye mitandao aseme mimi ni mwanahabari, nafanya kazi ya wanahabari. Kwa hiyo nitakuombea.